إنما الأعمال بالنيات.
Sahl ibn Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu ndio msimulizi wa habari hii, na jina lake ni Sahl ibn Sa'd al-Khazraji al-Ansari, lakini sana hutajwa Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, ni katika kabila la Khazraj, miongoni mwa masahaba wa Kiansar, na ni katika masahaba mashuhuri katika Maansar. Ameishi takriban miaka 100, na wanasema huyu ndio sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Madina, wallahu a'lam. Idadi ya hadithi zake zilizonukuliwa ni takriban hadithi 188. Alifariki mwaka wa 91 min alhijrati an-nabawiyya. An Sahl ibn Sa'd annahu qila lah, aliwahi kuambiwa Sahl ibn Sa'd au aliwahi kuulizwa, akala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an-naqiya. An-naqi ni unga sasa wa ngano labda uliokobolewa, na kusudio hapa sio unga, ni mkate, yani mkate safi uliotengenezwa kwa unga safi uliokobolewa vizuri. Sababu tumesema Mtume alikuwa anakula mkate wa shairi. Kwa hiyo Sahl ibn Sa'd anaulizwa, je, Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kula mkate safi? Ndio maana akasema yani alhuwara, kwa maana hiyo hiyo alhuwara ni unga uliokobolewa sawa na neno annaqi. Faqala Sahlun, akasema Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, ma raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam annaqiya hatta laqiya Allah azza wa jalla. Sio kula, kuona pia hajawahi kuona. Yani Mtume hajawahi kuona mkate ulioandaliwa kwa unga uliokobolewa, hajawahi kuona. Na hii ni mubalagha, yani kuonyesha Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa anafanya tatabu mambo ya vyakula, wa kana yazhad wa yaktafi bilqalil. Kwa hiyo ameulizwa kwenye kula, akasema wachilia mbali kula, hata kuona hajawahi kuona sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta laqiya Allah, mpaka amekutana na Allah azza wa jalla, mpaka ameiaga dunia au mpaka amefariki, hajawahi kuona mkate uliotengenezwa kwa ngano safi. Faqila lah, akaambiwa hal kanat lakum manakhilu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal manakhilu jam'u mankhal, na mankhal wanasema huwa ma yunkhalu fihi ad-daqiq hatta yasfuwa wa yakuna na'iman. Yani mankhal kwa lugha fupi ni mashine ya kukobolea. Inawezekana wakati ule hawakuwa na mashine za kisasa, labda walikuwa wanatumia mawe au mfano wake, lakini mankhal ni mashine ya kukobolea ili kitu kitoke safi sawa sawa, iwe ni ngano, iwe ni mpunga, iwe ni mahindi wa hakadha. Hal kanat lakum manakhilu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwani wakati wa Mtume mlikuwa na vifaa vya kukobolea? Akasema Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, ma kanat lana manakhilu, hatukuwa na vifaa vya kukobolea. Akaulizwa, kaifa kuntum tasnauna bishair, hii shairi mlikuwa mnaifanyaje sasa ili muweze kutengeneza mkate? Akasema kunna namfukhuhu fayatiru minhu ma tara thumma na'jinuhu, tulikuwa tunaipuliza, unatoka ule uchafu unaotoka, alafu tunaikanda, baada dhalika tunatengeneza mkate. Kunna namfukhuhu fayatiru minhu ma tara thumma na'jinuhu. Imekuja katika riwaya nyingine, kunna namfukhuhu fayatiru minhu ma tara thumma nuthirihi fanajinuhu. Thumma nuthirihi, yani nasubu alayhi alma hatta yuthriyahu wa yulayyinahu thumma najinuhu. Kwa riwaya nyingine imeongeza neno nutharihi, hakadha nutharihi, bimaana tunautia maji. Kwa hiyo walikuwa wanaipepeta ile shair kiasi cha kutoka ule uchafu, alafu wanaitia maji, wanaikanda, wanatengeneza mikate. Ndivyo walivyokuwa wanafanya wakati huo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo suhulatul hayati fi zamani sahaba.
Wa ridahum bilqalili min alaish, maisha yalikuwa mepesi wakati wa masahaba na walikuwa wanatosheka na hata kile kidogo wanachokipata katika maisha yao. Lakini aidan miongoni mwa faida walizozieleza ahlul ilmi, ittikhadhu almanakhi almubah, kuwa na vifaa vya kukobolea ngano ni jambo ambalo linafaa. Hii haina maana kwamba kwa sababu havikuwepo wakati wa Mtume basi haifai kutumia, la, inafaa, havijatumika tu wakati ule kwa sababu havikuwepo, ni katika mambo ya mubahat. Aidan wanasema arraha wan-naim jaat ba'da ta'bin wa kifahi at-tabaqati al-ula min muhajirin wa ansar. Raha katika maisha na wepesi wa maisha huu umekuja baada ya muhajirin na ansar kupambana na kutabika. Na siku zote ili raha zipatikane katika maisha ni lazima wapatikane watu wa kujitolea muhanga. Na vizazi vilivyokutana na raha tuna wepesi wa maisha vinashindwa kujua thamani ya zile neema walizonazo, tofauti na wale ambao walipambana wakatabika mpaka wakafikia hatua fulani ya mafanikio, ni tofauti na wale ambao wamekuja wakayaona mafanikio. Kwa hiyo neema yoyote unayoiona, maendeleo yoyote unayoyaona, kuna watu walitaabika ndio wakafikia hatua hiyo. Kwa hiyo wewe ambaye umekiona kile kizuri na ile neema, basi thamini, natambua kwamba kimepatikana kwa tabu, kwa jitihada. Na hii ni kanuni iliyopo katika maisha ya dunia, lakini vile vile kuyatafuta maisha ya akhera. Katika hii dunia, ili upate wepesi kwenye maisha, kuna kipindi lazima upambane, lakini vile vile siku ya Kiyama, ili ukaishi maisha ya starehe, ni lazima uyapambanie hayo maisha katika hii dunia. Hakuna wepesi unakuja bila ya kutanguliwa na tabu. Na ndio maana kuna maneno ya Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema ajma'a uqala'u kulli zaman anna an-na'ima la yudraku bin-na'im wa man athara ar-raha qabla ar-raha fatathu ar-raha. Wameafikiana wale wenye akili katika kila zama kwamba starehe hazitafutwi kwa starehe, na anayetanguliza starehe kabla ya wakati wa kustarehe atapitwa na starehe. Yani antum alana fi zamani talab, sasa hivi mko katika kutafuta elimu, ndio kipindi cha kupambana. Ukiwa gogoi unalala, hutaki kusoma, utafika wakati unataka uitwe shekhe, kumbe hamna kitu hapo. Nini? Na mimi nilisoma. Ulisoma kweli au ulikuwa unasindikiza tu? Kwa hiyo madamu una malengo ya kuwa mtu fulani, basi taabika kuyapambania hayo malengo, yawe ni ya kidunia au ya kiakhira. Ni lazima upitie vipindi kidogo vigumu vya dhiki na shida, na madamu uko kwenye halali, uko kwenye kheri, vumilia. Allah azza wa jalla atakufikisha katika malengo yako. Aliwahi kusema mshairi mmoja, yule ambaye ana lengo la kuufikia mzinga akarini asali, ni lazima avumilie mashambulizi ya nyuki. Kama unataka kwenda kurina asali kwenye mzinga, lazima nyuki watakutingisha kidogo. Ukirudi nyuma hupati asali, lakini ukivumilia na ukasonga mbele, utafika kwenye mzinga, utachukua asali, utakuja kunufaika na asali yako. Qala hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Muadh ibn Hisham qala hadathani abi qala an Yunus qala an Qatada qala an Anas ibn Malik qala. Mpokeaji wa hadithi ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, waqad sabaqat tarjamatuhu fi alhadithi alawwal, tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya kwanza min hadha alkitab. Anasema radhiyallahu anhu, ma akala nabiyullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala khiwanin, mtume wa Allah azza wa jalla hajawahi kula juu ya meza. Khiwan wanasema almaida allati lam yakun alayha ta'am, ikiwa ina chakula ndio inaitwa maida sasa, lakini meza ambayo haijawekwa chakula Waarabu wanaita khiwan. Khiwan. Na ukila juu ya meza maana yake utakaa juu ya kiti. Hii hapa meza na iki hapa kiti. Kwa hiyo mtume hajawahi kula akiwa amekaa hivi, meza mbele yake na yeye amekaa juu ya kiti, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban hii haina maana kwamba ni haramu kula juu ya meza, hapana, bali hii inaonyesha tawadhu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kule kutosheka na kidogo katika dunia. Ma akala nabiyullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala khiwanin, mtume hajawahi kula juu ya meza, wala fi sukuraja.
Sukuraja ni visosi au vibakuli vya kuwekea mchuzi vile, ndio vinaitwa sukuraja. Inaun saghir yukalu fihi ash-shay'u al-hadhim kasalata wal mukhallal. Siku hizi watu wanastahili kule appetizer, wenyewe wanasema appetizer. Kabla ya kula unaletewa vitu kidogo kwa ajili ya kujiandaa ili ule sasa. Yaani kula imekuwa kama vile ibada moja muhimu sana. Kabla ya kula unaandaliwa ili uweze kula. Na wakati unakula pia kuna vitu vingi kwa ajili ya kukutia motisha. Kuna kachumbari, kuna pilipili, eh? Hivi vyote vina kazi gani hivi? Kutengeneza ile ladha ya chakula. Kwa hiyo hivi vidubwasha dubwashwa vinawekwa kwenye vibakuli, hivyo vibakuli ndio vinaitwa hivyo visukuraja. Yaani kama vile jina la Kisukuma lakini ni Kiarabu. Sukuraja. Kwa hiyo Mtume hakula juu ya meza wala hakula kwenye visinisinia vibakuli vibakuli visosi visosi hivyo. Wala khubiza lahu muraqqaqun, wala hajawahi kutengenezewa mkate wa ngano laini iliyokobolewa, muraqqaq. Qala faqultu liqatada, anasema aliyemsikia Qatada akisimulia hili ambaye ni Yunus, fa'alama kanu yakulun, walikuwa wanakula juu ya nini sasa? Kwa kutumia nini? Maana visosi hawatumii, pia walikuwa hawakai juu ya meza, walikuwa wanakaa kwenye nini wakati wa kula? Qala ala hadhihi sufar. Sufar ni jamu ya sufra, na sufra ni kile kitu kinachotandikwa jamvi au mfano wake, watu wakakaa juu yake wakala. Hii inaitwa nini? Sufra. Sasa hivi kuna vitandikwa vile watu wanapokula labda kwenye shughuli, kaeni mkao wa kutazamana, alafu kinatandikwa kimpira kile, pia wanakiita nini? Kinaitwa sufra. Wingi wake ndio sufar. Fa asufra kullu ma yufrash wa yufsad liyukala alayhi, ni kile kitu kinachotandikwa ili watu wale juu yake. Inawezekana ikawa jamvi, ikawa mkeka, ama hata mpira. Hiyo ndio ambayo inaitwa sufra. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakula juu ya sufra. Asufra mufrad, jam'uhu sufar. Hadithi hii inatueleza hali ya tawadhu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na jinsi alivyokuwa anatosheka na kidogo anachokipata katika mahitaji ya kidunia. Dhakara shurah, washereheshaji wa hadithi wanasema yajuzu at-ta'am ala sufra wa ghairiha kama yajuzu al-akli ala kursiyin bisharti adami al-kibr. Inafaa kula sawasawa juu ya jamvi au kitu kingine chochote, au inafaa kula ukiwa umekaa juu ya kiti, kwa sharti isiwe kukaa kwako huko itakuwa ni sababu ya kiburi. Kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa, lakini tutaji labda faida mbili. Miongoni mwa hizo tunaambiwa at-ta'amu wasila walaysa ghaya fi hayatina. Sisi jamani tunakula ili tuishi, hatuishi ili tule. Alaysa kadhalika? Kwa nini tunakula? Tunakula ili tuishi, lakini hatuishi ili tule. Tunakula ili tuishi, tuweze kufanya ibada mbalimbali, tuweze kufanya majukumu mbalimbali tuliyopewa na Allah azza wa jalla. Wala halitakiwi lengo lako la kuishi wewe ni kula tu. Yaani kwa nini unaishi ukasema naishi ili nile? Hapana, hakuna aliyeletwa ili ale, lakini tunakula ili tuendelee kuishi, na tunapopata fursa ya kuishi ndio tunapata fursa ya kufanya ibada mbalimbali. Fataamu wasila walaysa ghaya. Chakula ni njia ya kufikia malengo ya ibada, na wala chakula sio lengo la kuletwa binadamu. Kuna watu hamuhum butunuhum, yani watu wanachofikiria wao ni chakula tu. Wako watu wa sampuli hiyo, na unapofika wakati wa kula, yani kwake inakuwa ni wakati muhimu kuliko jambo jingine lolote. Yani mnaweza mkamkosa kwenye kila kitu, lakini kwenye kula huwa al-awwalu, yeye ndo wa kwanza. Kuna watu kwenye swala mwisho mwisho, kuingia darasani mwisho mwisho, kama tunatoa sadaka mwisho mwisho. Idha duqa jarasu at-ta'ami huwa al-awwalu, lakini kwenye chakula yeye ndo wa kwanza. Watu kama hawa unaambiwa ukimtaka huyu msubiri wakati wa kula. Mambo fulani yuko wapi? Ametoka, lakini muda wa kula wewe njoo utamkuta, na kweli utamkuta. Hamuhum butunuhum. Kwa hiyo isiwe tamanio lako na jambo lako kubwa kwenye kichwa wewe ni kula tu.
Hapana, kula muda wa kula unapofika, kula pale unapohitajia kula, lakini unakula ili upate nguvu kuweza kufanya mengine. Hapa tunaona Mtume alayhi salatu wasallam katika faida tunazopata alikuwa anakula akiwa amekaa chini, lakini kama tulivyoona hii haina maana kwamba haifai kula mtu labda akiwa amekaa juu ya kiti, inafaa. Na asili katika hili ni mubah, madamu haitakuwa ni sababu ya kukuletea kibir. Lakini pia hadithi inatupa ile faida mama kwamba Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anatosheka na kidogo, hakuwa na mbwembwe wakati wa kula. Kuna kibakuli cha nini, kuna kibakuli cha hivi, kuna kibakuli cha vile. Hata mkate wenyewe hakuwa anakula akishiba. Sasa hivi vitu vingine vya kumuongezea appetite, hizi appetizer zingine anazileta ili apate hamu ya kula nini. Alikuwa anakula kidogo alayhi salatu wassalam. Na taban katika masala mazima ya chakula, kula asili yake ni mubah, yani Allah katoa amri kulu, kuleni, lakini hii sio amri ya wujub katika asli, ni amru ya ibaha, kwamba jamani inafaa kula. Na Mtume alayhi salatu wasalam katupa maelekezo, usile mpaka ukavimbiwa, kula kadri ya haja. Hii haina maana haifai mtu kuwa na sampuli mbalimbali za chakula, inafaa, una kidogo hapa, una kidogo hapa, una kidogo, lakini isiwe ni sababu ya israf. Kul washrab watasaddaq min ghairi sarafin wala makhila, kula, kunywa, toa sadaka, epuka vitu viwili, usifanye israf wala isiwe ni sababu ya kiburi. Kiburi na israf vinaingia pia kwenye vyakula. Na kuna watu wanapoingia mahotelini wanakula ili wawaonyeshe wengine kwamba na wao wanajua kula, hata kama hawatamaliza kile chakula. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Mr. Lipiza. Mr. Lipiza huyu ilikuwa kawaida yake anapoingia hoteli akaona mtu anakula chakula ambacho yeye anakipenda lakini hana hela, anasema hii nitalipiza hii. Yaani siku akipata hela atakuja kununua chakula kama hicho, ndio kulipiza yenyewe. Na kweli siku akipata hela atawaita kwamba jamani, twendeni leo na kwenda kulipiza chakula cha siku ile, mnakumbuka eh? Twendeni leo mkalipize. Na kuna mwingine ili asionekane tu mnyonge, ameingia hoteli, bana chips kidogo, pilau kidogo, juisi kidogo, maji kidogo, nini kidogo, mtu mmoja, lakini meza ile imejaa, atagusa hapa, atagusa hapa, atagusa pale, alafu anaacha. Hii ni israfu. Na Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa anakula ulaji wa sampuli hiyo. Kwa hiyo ukaaji wake ni wa khushu', lakini ulaji wake ni kula kwa kadri ya haja. Leo tuishie hapa muda. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.